Aibu. Kwa hivyo kesho naomba tusilete aibu huku jamani. Sawa Migungani? Naomba nisikilize maelekezo muhimu ya kesho. Kwanza kabisa niwaombe jeshi la polisi, tafadhali sana. Watu wa Migungani ni watu wa amani. Watanzania, malezi yetu na makuzi yetu ni amani, au sio? Tunapenda amani, lakini sisi sio mabwege wala waoga. Kweli jamani? Kwa hivyo polisi, tafadhali, hakuna haja ya kupita na vifaru, farasi, mbwa, yani inakuwa vurugu, utafikiri tuko Somalia. Tafadhali sana, tafadhali sana, hakuna fununu wala tetesi yoyote ya vurugu Migungani. Anayekaa kwao kwenye kile chama kilichochoka, chama kilichochoka kimekaa miaka 50, kimeshakuwa kizee, pumzi imeisha. Leo hii Watanzania wako hoi, wafanyabiashara hoi, wakulima hoi, mpaka karanga hoi, mikopo hoi, hawezi kulipa. Alafu ndo kaenda huko huko, suruali itamvuka mwaka huu bwana mdogo yule. Watu wawili wako hapa sasa. Yule wa kwanza pale juu wa nyumbani kule kwa baba na mama, ukifungua hii karatasi potezea, sema baki huko huko kwa baba na mama. Alafu chini yake utaona kuna mtu mzima hapo anayejitambua, mwenye akili, anasema ataleta rea umeme, anasema ataleta maji. Ukikumbuka hayo unatabasamu, unasema Mungu anipe nini? Na barabara amesema ataleta. Unaangalia unakuta vidole viwili, weka vidole juu namna hii, hakuna mpaka kieleweke. Unaweka tiki yako pale ndogo, unakunja karatasi yako, na kwa sababu ni siku ya Jumapili, si vibaya kuweka ishara ya msalaba. Na kama ni Muislamu basi unasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaibusu karatasi yako, unaidumbukiza katika boksi la kura. Maelekezo mengine vijana wameshazungumza, mtapeana. Baada ya hapo tumwombe Mungu matokeo yatangazwe. Sikiliza, utaratibu unasema matokeo yatatangazwa kwenye kituo. Nasikiliza, matokeo yatatangazwa kwenye kituo na yatabandikwa. Kwa hivyo kimsingi lazima wawepo watu watakaotangaziwa. Sawa jamani?